Ya afya.
Kundi hili la akina mama limefika hapa kupata mafunzo ya jinsi ya kupika chakula kinachofaidi kinga mwilini na kuboresha afya. Emily Taruk, mkazi wa Parasinda aliye na umri wa miaka 28, ni mmoja wa akina mama hapa.
Mara ya kwanza tulikuwa tunajua vile wanalisha mtoto, vile mama mjamzito anaendelea.
Na tu kujua jinsi ya kwenda hospitali kusalia hospitali.
Selina Chepiois, ambaye ni mtaalamu wa afya katika jamii, anakiri afya ya watoto imeboreka pakubwa. Hapo awali watoto waliugua sana ugonjwa wa chirwa maarufu kwashiorkor na utapiamlo.
I have seen the facility staff working together with the community volunteers and the mothers also in an organized way, thanks to the guidance that we have provided.
Takwimu za Wizara ya Afya mwaka wa 2019 zinaashiria kuwa West Pokot, kando na kuwa na idadi kubwa ya watoto wanaougua utapiamlo, asilimia 45.9 ya watoto hudumaa kutokana na lishe duni.
Vitamin A.
Kando na lishe bora, jamii imeelimishwa kuhusu umuhimu wa kutumia msala na kudumisha usafi wa mazingira. Wizara ya Afya inaashiria kuwa kiwango cha watoto chini ya umri wa miezi 6 kunyonyeshwa ni asilimia 39.9 huko West Pokot.
Only 3.2% of our children are fed according to the recommended standards.
Wadau husika wametaja lengo kuu la mpango huu kama kutokomeza utapiamlo na kuwapa akina mama namna za kujikimu. Zaidi ya watoto 1400 wanalengwa.
Beneficiaries of the Inua Jamii, which is a government program, and they have children less than 2 years, a pregnant lactating women are getting extra cash, which is 500 per month, and capped at 1,000 depending on the number of beneficiaries in a given household.
La mno, kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa lishe bora na kuwapa mbinu za kuboresha kipato ni mpango unaonuiwa kutumika katika maeneo yanayoathirika na ukame ili kuepusha maelfu ya Wakenya na athari za njaa na kiu. Ben Kerera, K24, Nairobi.